Ulikuwa unasema je mambo ya mambochi?
Eh? Na nini unajua shida nimekuja kugundua mambochi wanakuanga na temptations.
Eh. Eh. Temptation mingi sana. Eh.
Wakati wa asubuhi mimi nimeamka sijanawa hata uso, ninaendelea ninatafuta maji, anapita mbele yangu, anapita anajipitisha pitisha tu, na hapo unajua nini na amevaa mini skirt.
Eh. Eh. Unashangaa sasa eh. Na bibi yako unajua ni mkali.
Hmm? Sasa unajua hiyo kitu hmm?
Mimi niko na ingine hapo mrembo sana hata kuliko bibi.
Mm. Mm.
Sijui hata bibi alimtoa wapi. Eh, ndio unajua alimtafuta. Ananipianga temptation hata nashinda. Alafu vile ananisabia nafikirianga yeye ni bibi yangu.
Nikuulize kwa nini unasahau utasapata
Nasahau. Karibu tu siku ingine lakini unajua eh.
lakini kwa nini mabibi unaoa unajua wao ndio wanafanya mistake.
Makosa kubwa sana.
Unatafuta mrembo ambaye ako na urembo zaidi kuliko wewe.
Eh? Hmm. Ndio najua kwa nini.
What did you expect? What did you expect? That is the question.
They expect us to go with them sababu ni makosa kwao wanafanya.
Hmm? Hmm? That, you double job. Eh?
Eh, unapita naye. Eh?
Mmoja afanya kazi ya nyumba na umfanyie kazi ya kitanda.
Eh.
You double job.
Just imagine.
Eh?
Unatoa double job.
Si unamlipa?
Imagine.
Yeah, so long as mshahara iko sawa, no problem.
Eh. Eh.
Ama namna gani?
Iko nini? Eh, lakini hata ukimulipa hivyo unafanya kitu nini?
Eh? Eh?
Una nini?
Double job.
Unavieka. Una double.
Unafieka.
Eh.
Inabidi unafyeka, si ndio?
Wewe umaivieka.
Sasa mimi ile kitu nimekuja kusoma,
Eh.
kama unataka kuwa faithful kwa bibi yako, eh?
Eh. Eh.
We just unakaa chini unamuadvise.
Kuna hii story ingine umewahi nipigia siku ingine, hii sijui ati sijui mboji sijui amesahau slippers kwa mboji kwa wapi.
Simple advice. Hmm? Wacha nikwambie.
Hebu nielezee story nikumbushe, umewahi niambia.
Hiyo kitu ilinistua.
Eh.
Mimi niliona huyo mbochi ametoka kwa lodge zina hizi nyumba ziko hapa.
Eh. Si ni mboji ulikuwa unaniambia anafanya hapa chini hapa. Eh.
Basi. Ametoka si hii mtoto wa nani wa Kemunto.
Ye muntu huyu moja.
Sikuwa najua kama anafanya mbochi.
Eh.
Mimi nimekuja kumumpata kwa barabara ako na mtoto.
Eh. Eh.
Sasa juzi nikampata ako na silipa zimekatwa hapa mbele.
Eh. Eh.
Na simu ni saa mguu mmoja.
Hapo eh. Eh.
Na mimi ndio nakuja kumkumbusha, ulisahau.
Eh.
Unajua nilikuja kugundua alikuwa anatoka kwa lodging.
Imagine.
Akakimbia kwa mlango.
Hiyo slippers ni ya loji.
Kwa hiyo lodging.
Eh. Hilo jina yenye tuli, hii unajua kuna hilo jina yetu moja hii tulikamata watu wana nini hawana permit.
Kwenda yeah, hiyo. Hiyo.
Eh.
Unajua sasa hao watu wa lodging sasa zingine wanaenda na kinyume na sheria.
Hmm. Eh. Hata wana permit, hata mali tulikamata ni kutoa tu kidogo kidogo tunawachilia tu.
Eh? Lakini next round itabidi watoe mingi kidogo sababu sasa unajua sisi
Eh. Eh. Itabidi bwana. Hiyo wanajua hii watu ambao wanaingia bwana leta wiki.
ni watu ya government bwana.
Si ndio bwana.
Sisi ni serikali.
Huko sema ndio kunywa chai wapi?
Wacha tukunywe chai hapa mbele alafu tuone.
Eh. Lakini wacha nikwambie, mimi siku moja nitapita na hii mbochi yangu hii.
Hmm? Hmm?
Ai, yuko mrefu kuliko bibi. Hiyo ni kusema nini hiyo?
Eh?
Napita naye. Wewe ngoja uone. Hata kama nitamuasi atakuwa bibi. Kwani bibi atanifanyia nini?
Mimi nilisoma kitu moja.
Eh.
2006 nilikuwa na mbochi.
Eh. Okay.
Alikuwa na sura mzuri zaidi.
Eh.
Nikafanya mistake.
Ukampatia mimba. Nakumbuka ukiniambia.
Nikampatia mimba. Nikampatia mimba.
Story yako nayo bwana.
We, wacha Moraa akuje.
Eh. Eh.
Hmm?
Kiliumana. Eh.
Mbochi anaanza kutapika kwa nyumba.
We.
Moraa ananiuliza, kwa nini huyu mtu unajua ni mkali.
Hmm. Eh. Ulifukuza yeye.
Akamweka slap, my friend.
Eh, akasema.
Akasema mzee ndiye amepeana mimba. Sasa ningefanya nini? Hmm?
Eh.
Nikasema sasa wacha nitake care of.
Eh, akukusiako.
Akukusa hakuna, mimi ndio natake care of.
Lakini sasa nimepata suluhisho.
Sasa ningefanya nini?
Unajua kitu moja ni vizuri sasa wewe hata kama unataka mbochi mzuri, tutafute ile sura mbaya.
Hmm? Mm.
Unajua hii masura mbaya mbaya ndio haitakupea temptation ya sijui kutamani unajua uko na bibi.
Mm. Mm.
Hiyo masura mbaya hata ukishika hivi uweke kwa nyumba na bibi yako wako hapa, utakuwa unamwangalia hata akifanya hivi.
Mm? Mm. Ah, nitaangalia vipi? Nitaangalia vipi? Hata ateremshe mpaka juu, I don't care.
Eh? Lakini shida labda akuwe ni Mjaluo na amebeba.
Hmm? Hiyo sasa ndio temptation nyingine.
Eh, hapo ndio temptation nyingine.
Hawa watu wanabeba bana, akitembea hivi bana, sasa hiyo inaleta shida.
Wanabeba bwana. Eh, wanatingisha hivi unasikia ngoma inalia kutuntu kutuntu. Wewe.
Twende tukunywe chai.
Haya tukunywe chai bwana.
Lakini sijabeba pesa.
Ai. Haina shida mimi nitakulipia. Kwani kuna nini?
Okay. Oh, hii 50 50 umerokota hapo kwa
Na kuna gari nyingine nilishika hapo kuna makosa. Ai, driving license hapana, driving license ime expire na siku 2.
Umeiwekelea, najua iko na magazi. Oh my goodness.